Eneo bunge ya Kitutu Masaba na Mugirango Kusini ambako waziri wa kawi Opiyo Wandayi anazuru kwa ajili ya uzinduzi wa umeme mashinani. Idadi kubwa ya wakazi wa maeneo haya wameishi bila umeme kwa miaka mingi, huku wengine wakiwa hawajawahi kupata huduma hiyo tangu taifa lipate uhuru. Waziri Wandayi anatarajiwa kuzindua mradi huu katika eneo bunge la Mugirango Magharibi katika shule ya msingi ya Girigiri ambapo shule hiyo itaunganishwa umeme kwa mara ya kwanza tangu kuanzishwa kwake. Baada ya uzinduzi huo ama msafara utaelekea eneo bunge la Kitutu Masaba katika eneo la Chache kwa ajili ya uzinduzi mwingine wa mradi huo kwa manufaa ya wakazi wa eneo hilo. Sasa tunaungana na mwandishi wetu kutoka eneo hilo Komba Alfayo atujuze zaidi. Komba Alfayo, hali iko vipi? Wakazi wanasemaje kuhusiana na hatua hizo za kuunganishiwa umeme? Kombo.
Naam, asante sana Joash Onsare na kupata vyema kabisa kutoka kaunti hii ya Nyamira ambapo niko katika eneo bunge la Mugirango, hasa katika kijiji hiki cha Girigiri ambapo muda mchache uliopita tunaona kwamba wanakijiji walikuwa na shangwe na vigelegele kumpokea Waziri Opiyo Wandayi, waziri wa kawi. Ukiangalia kwamba muda mchache ulioweza kupita aliweza kufungua rasmi mradi huu ambao ni hasa katika eneo hili. Lakini hapa niko na baadhi ya wakazi, nitakuwa nawakaribisha muweze kufika hapa. Nina nyanya ambaye ameweza kuwa katika kijiji hiki kwa muda mrefu sana tangia taifa hili kuweza kupata uhuru wake. Pengine wewe kama nyanya utueleze hasa siku ya leo, mbona una furaha hivi na ni kipi ambacho kinakufurahisha ukitazama pale?
Kitu kinanifurahisha, mimi nafurahi. Nilikuwa nikitoka kwa safari na kucha giza, sasa nimeona vizuri sana kwa maana sasa waziri wetu ameleta ni moto hapa, sasa tumewakisiwa, tumefurahia. Sasa mimi naona sasa hata kijiji chetu sasa kitang'aa. Tumefurahia na tumesema ni asante kwa waziri wetu.
Naam, asante sana. Pengine ukizungumza na mzee, je, imekuwaje hapo awali katika kijiji hiki ukitazama tu pale?
Asante sana. Kwa majina ni Paul Mabiria, hapa ni kijiji cha Girigiri katika wadi ya Bosamaro, eneo bunge la Mugirango Magharibi, kaunti ya Nyamira. Ningefurahi sana kuona maendeleo hapa Girigiri upande wa Bosamaro. Tangu uhuru hatujawahi kupata hii mradi wa electricity na tumefurahi sana. Hii tutapunguza mambo ya uhalifu, tutaweza pata maendeleo mengi sana, hasa hali ya biashara, watu wataweza fuga kuku, wataweza kuwa na posho mili na miradi mingine itanufaika, tutanufaika kutoka kwa huu mradi. Kwa hivyo tumeshukuru serikali yetu na hasa mheshimiwa wa eneo hili Steve Mogaka, senator wetu Okong'o Omogeni na viongozi wengine wa sehemu hii kupanga hii mradi, kupanga hii project kufanyika siku ya leo. Kwa hivyo tumefurahi sana, tumesema tutaendelea kushirikiana na hasa waendelee kupanua huu mradi upanuke na ufike vijiji vyenye karibu. Tangu uhuru hatujawahi kupata hii project ya moto. Tumefurahi sana na waendelee kutusaidia. Asante.
Naam, asante sana. Pengine tuweze kuzungumza
Asante sana. Kwa majina naitwa Mika Nyagekongo. Hapa ndi nyumbani. Kwa kweli tunashukuru sana kwa huu mpango wa umeme, maana tumekuwa na kusukumwa kwingi chetu, wizi, watu hata kutoka sokoni huwa tunasumbuka sana, tunahofia maisha yetu. Sasa tumeona ya kwamba stima imeingia na sasa tumeshukuru sana seneta wetu, maana sasa ametuletea stima. Pia Wandayi pia tunamshukuru sana waziri kwa kutusindulia huu umeme. Sasa tutakuwa na maendeleo, tutakuwa na maneno ya jua kali, sekta ya jua kali hapa kwetu itaanza kuwa sasa imepanuka. Maana tulikuwa tunaenda Nyamira kuchomelewa hata kama ni jembe. Sasa sekta ya jua kali itaingia hapa kwetu kijijini. Tunashukuru sana rais wetu kwa kuruhusu waziri wa Opiyo Wandayi kuja hapa kwetu kutufungulia hii mradi wa umeme. Asante sana.
na pengine mzee, wewe uko na yapi ya kusema?
Kwa majina mimi naitwa William Mugeni. Sasa napika asante sana kwa waziri kuingia hapa na wale wote waliopanga hii mradi wakuja hapa, tunashukuru sana. Na serikali yetu tunashukuru sana. Rais wetu tunamshukuru. Hiyo mengine tutaongea. Asante sana kwa viongozi yote.
Naam, asante sana tu. Ukiona Onsare tu ni wanakijiji ambao wamejaa furaha mpaka mzee amezungumza wa mwisho ni furaha tu tele, kwa sababu kijiji hiki kutoka miaka ile tangia taifa la Kenya kuweza kupata uhuru bado hakujakuwa na umeme. Wanakijiji wametokeza kwa wingi sana kufika katika eneo hili ili kuhakikisha kwamba wanajishuhudia kuona umeme umeweza kufika katika eneo hili. Sina la ziada ila kurejesha usukani kwako studioni Joash Onsare.
Nam, shukran sana Kombo Alfayo ukitujia mubashara kutoka gatuzi la Nyamira kutufahamisha kuhusiana na mwanga ambao sasa utaanza kuonekana katika maeneo kadhaa ya Nyamira baada ya waziri wa kawi Opiyo Wandayi kutarajiwa eneo hilo ili kuzindua miradi ya kuunganishiwa umeme katika eneo hilo. Mtazamaji, tukutaarifu taarifa nyingine.